العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يقول أبو العباس شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم ابن عبد السلام ابن تيمية الحراني رحمه الله: فصل: مكانة أهل السنة والجماعة بين فرق الأمة واتصافهم بالوسطية. قال المؤلف رحمه الله: بل هم الوسط في فرق الأمة، كما أن الأمة هي الوسط في الأمم. Anasema Sheikhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Aqidatu al-Wasitiyya anasema rahimahullah, hii ni faslu ambayo itazungumzia makanatu ahli sunnati wal jamaa, nafasi. Makana maana yake ni nafasi walionayo ahli sunnati wal jamaa, ahli sunnati wal jamaa baina firaqi al-umma, nafasi walionayo ahli sunnati wal jamaa kati ya makundi ya umma huu, watisafuhum, na kusifika kwao hao ahli sunnati wal jamaa bilwasatiyya, kwa sifa za ukati na kati. Anataka kuzungumzia nafasi ya ahli sunnati wal jamaa katika umma huu, kama walivyokuwa ahli sunnati wal jamaa, kama ulivyokuwa umma wa Muhammad ni ummatan wasata, umma wakati na kati katika mambo ukilinganisha na umma nyingine, basi ahli sunnati wal jamaa na wao wako kati na kati ukilinganisha na makundi mengine. Ndiyo maudhui ambayo anataka kuizungumzia Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ahlu Sunna wal Jamaa wameitwa Ahlu Sunna, Ahlu Sunnati wal Jamaa, wameitwa kwa jina hilo la Ahlu Sunnati wal Jamaa. Limadha? Liannahum, kwa sababu wao wameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wakakusanyika juu yake. Ahlu Sunna Wao wameitwa Ahlus-Sunna kwa sababu wameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilman wa amalan wa dirasatan wa tahqiqan riwayatan wa diraya. Ahli sunna wameitwa ahli sunna kwa sababu wameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ilmu na amali, katika mambo ya itikadi na katika mambo ya ibadat na katika maisha yote kwa ujumla. Kadhalika wameitwa ahli sunna kwa sababu wameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika dirasa, kuzisoma sunna na kuzihakiki sunna. Ahli sunna wao wanazisoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na ahlul ahwa, hawana ilmu ya sunna. Ahlul bid'i wal ahwa hawana ilmu ya sunna, hawajui sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawawezi kutofautisha baina ya kilichothibiti kutoka kwake sallallahu alaihi wasallam na kile ambacho hakikuthibiti. Hawajui kutofautisha baina ya kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kalamu al-atibbai wal-hukamai, bali wa kalamu al-mushawidhin. Hawawezi kutofautisha baina ya kuwa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya hekima ya watu wengine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno ya matabibu. Bali wakati mwingine pia hawawezi kutofautisha baina ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya waganga. Kile watu wanachoambiwa kwamba kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanabeba. Hawana maarifa na ilmu ya kutofautisha baina ya kilichothibiti na ambacho hakikuthibiti. Kwa hiyo Ahli Sunnah wal Jamaa wameitwa hivyo kwa sababu wao wanazisoma na kuzidurusu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzihakiki sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, riwaya kwa kuzipokea kwa riwaya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujifunza elimu zinazozungumzia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wameitwa ahli sunna kwa sababu wao wameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajtamau alaiha, na wakawa wamekusanyika juu ya sunna. Kinachowakusanya wao ni sunna na kinachowagawa wao ni sunna. Yule aliyeshikamana na sunna, basi wao wanasema hadha akhuna wa habibuna, huyu ni ndugu yetu na ni kipenzi chetu. Na anayekhalifu sunna wanatabarra naye na kuwa naye mbali. Ahlu sunnah wal jamaa. Kwa hiyo ijtamau ala sunna, wamekusanyika juu ya sunna na sio katika ahwa, kwa matamanio ya nafsi. Kwa hiyo ni jambo kubwa, kwa sababu Qur'ani au kwa sababu Uislamu ni kitabu na sunna. Uislamu wa sawasawa ni ule Uislamu uliojengwa juu ya kitabu cha Allah na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wao wameitwa ahli sunna kwa sababu ya kushikamana na sunna, na aljamaa kwa sababu wao wamekusanyika juu ya sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengineo wasiokuwa wao wamefarikiana kwa kuiacha sunna na wakaingia katika bid'a almudillat, kwenye bid'a. Na yoyote atakayeingia katika bid'a na akaacha sunna atakuwa ameingia katika furqa, katika mpasuko, na ameingia katika makundi ya upotofu. Kwa hiyo hili lilikuwa tunazungumzia neno ahli sunnah wal jamaa. Muislamu yoyote anayeshikamana na kitabu cha Allah na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zilivyopokewa na kufahamika na wema waliotangulia, huyo anaitwa ahli sunna, ni katika ahli sunna wal jamaa. Na muislamu yoyote atakayekhalifu mwenendo huo atakuwa huyo ni katika ahlul bid'i wal ahwa.
Na neno hili lilianza kutumika siku nyingi, Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah, tangu karne ya pili hijiria au mwishoni mwa karne ya kwanza hijiria, tangu kipindi katikati ya karne ya kwanza hijiria, si karne ya pili, katikati ya karne ya kwanza hijiria. Na maelezo aliyotoa al-Imam Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala yako wazi katika hilo. Kwa hiyo wameitwa Ahli Sunna na likitumika jina la Ahli Sunna kwa siku nyingi, na masahaba hawakulipinga hilo. Al-Imam Al-Lalakai rahimahullahu ta'ala amepokea riwaya kutoka kwa Ibn Abbas na wengineo, lakini riwaya haikuthibiti. Na ameinukuu al-Imam Ibn Kathiri katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri aya ya Surat Al Imran, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, akatafsiri tabyaddu wujuhu ahli sunna, zitakuwa nyeupe nyuso za ahli sunna. Riwaya zimekuja mbalimbali, lakini kila riwaya haijasalimika na maqali. Lakini kauli aliyotaja Ibn Sirin na wengineo katika wanawachuoni katika tabi'in ya kuthibitisha kuwa kuna ahlu sunnati wal jamaa, nao ni wale walioshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakakusanyika juu yake. Hizo hazina shaka juu ya kwamba jambo hilo limethibiti na jina hilo liko wazi siku nyingi. Na ahlu sunna pia wanajulikana kwa jina la ahlul hadith wal athar. Pia ahlu sunna wanajulikana kwa jina la as-salafiyya. Pia ahlu sunna wanajulikana kwa jina gani jingine? Al-firqatu an-najiyah. Pia at-taifatu al-mansura. Na yote imekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia kugawanyika kwa umma huu, alipoulizwa ni kina nani ambao hao wamesalimika katika makundi 73, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema makundi 72 yataingia motoni ila kundi moja. Alipoulizwa ni kina nani hao, akasema humul jamaa. Pia wao ahli sunna wanafahamika kwa ahli sunnah wal jamaa. Kwa hiyo yule ambaye anafanya i'tiradhi juu ya tasmiyati kama hizi anakuwa anamfanyia i'tiradhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayepinga kwamba sisi tumeitwa Waislamu tu, kwa nini ahli sunna? Hii ahli sunna imetoka wapi? Haya yote ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alipoulizwa ni kina nani hao, angesema Waislamu. Man hum ya Rasulullah, angesema humul muslimun, wao ni Waislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema hivyo. Lakini wenye kupinga hawapingi ila kwa sababu wako mbali na sunna. Hayo ni madhara ya kuwa mbali na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama ahli sunna wao wanajua, wanafahamu kwamba kuna at-taifatul mansura kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tasmiyati hizi zote zina asli katika dini. Kweli sisi tumeitwa Waislamu, ndivyo alivyotuita Allah tabaraka wa taala. Waislamu tuna wasifu mbalimbali. Sisi ni Waislamu, katika sisi Waislamu kuna almuhajiruna wal ansar. Haina maana kwamba ni kundi jingine sio kuwa Uislamu, lakini katika Waislamu na wao, na Allah amewaita hivyo katika Qur'an, as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Sema as-sabiquna al-awwaluna min al-muslimin, lakini kama min al-muhajirin wal ansar. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja majina mengi ya kuonyesha kwamba hawa watu ni katika watu waliosimama katika haki. Kwa hiyo hizi tasmiyati zina asli, hapingi ila mtu ambaye ni jahili katika sunna, mtu ambaye hafahamu sunna au ni muanid. Kwa hiyo tasmiya ahli sunnah wal jamaa ni qadima na ina asli katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika taifatu lmansura, kadhalika alfirqatu najia, kadhalika ahlu lhadith. Imethibiti wa aqwali za wanawachuoni wa umma huu waliotutangulia rahimahumullahu taala, kina Imam Ahmad na wengineo. Kuna taarifu ambazo taarifati zinazotajwa ni kina nani ahlu sunna. Umeona, kwa munasaba wa kauli hii nitoe maelezo haya nilitangulia kuyatoa na mengine yanayofuatia. Kuna baadhi ya taarifati za kina Shahrastani na wengineo, watu wanaoandika vitabu katika Almilal wa Nihal, mambo ya firaq, wanaposherehesha, wanapoelezea kuhusu ahlu sunnah wal jamaa, wanasema ahlu sunna ni wale wafuasi wa madhehebu ya manne ya kifiqhi, wafuasi wa maimamu wanne katika madhehebu za kifiqhi, yani wafuasi wa Abu Hanifa, wafuasi wa Malik, wafuasi wa Shafi'i na wafuasi wa Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu ta'ala. Kwa maana tunataka kusema Hanafia, Malikia, Shafiia pamoja na Hanabila, kwamba hao ndio ahlu sunnah wal jamaa. Na katika mambo ya itikadi wakawa wanafuata itikadi za Abul Hasan al-Ash'ari na itikadi za Abu Mansur al-Maturidi. Kwa hiyo hao ndio ahli sunna. Hii ni taarifu mbaya katika taarifati mbaya ambazo hazikubaliki, zina itiradat nyingi, zinaweza zikapingwa kwa hoja ikawa zikubaliki. Hii ni moja katika taarifati ambazo wamezitaja. Tutataja sababu ya udhaifu au kutokubalika kwa taarifu hiyo. Pia wako wanaosema Ahlus-Sunnah wal Jamaa ni wafuasi wa madhehebu nne za fiqhi, pia vile vile ni wafuasi wa wale wanaoitwa Hanabila katika masala ya itikadi au ahlul hadithi wal athar pamoja na Ash'ariyya na Maturidiyya. Haya ameyasema Al-Imam As-Safarini katika Lawami'ul Anwar Al-Bahiyya. Pia ni kauli mbovu, haikubaliki. Na wengi katika wanawachuoni wa ahlul hadith wanasema ahlus sunnah wal jamaa ni wale ambao wamesimama, ni wale waliosimama juu ya msimamo wa sawasawa katika mambo ya aqida, na wakawa wanafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa wema waliotangulia katika itikadi na ibada, na haikupokewa kwa wao kuzusha uzushi wowote. Wakawa wamesimama katika sunna, wawe ni Hanabila, wawe ni Shafiia, wawe Malikia au Hanafia. Na wengi katika wafuasi hao walikuwa ni wafuasi wa madhhabi ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, hasa baada ya karne ya tatu. Ama chini ya karne ya tatu ni maimamu wa madhehebu nne na wafuasi wao pamoja na wanachuoni wote wa hadithi, wote hao ni katika ahli sunnah wal jamaa, illa man shadha minhum wa kharaja an tariqihim, isipokuwa yule aliyekuwa shadhi katika wao akatoka nje ya njia yao. Ama baada ya karne ya tatu, wengi katika hao watu wa madhehebu, hasa kwenye karne ya nne na ya tano, wengi katika wafuasi wa ahli sunna wal jamaa katika baadhi ya miji waliacha madhehebu ya maimamu wao wakaingia katika madhehebu nyinginezo, wakaacha misimamo ya sunna katika itikad na ibadat, na wakashikamana na mambo ya rai na hawa za nafsi. Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba ahli sunna ni wafuasi wa madhehebu nne na wale wafuasi wa madhehebu za Ash'ariyya na Maturidiyya, kauli hizi si sawa sawa. Leo katika hii miji yetu, hasa katika Afrika ya Mashariki, watu wengi wanamfuata alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, au wanafuata wanawachuoni waliojinasibisha na madhehebu ya Shafi'ia katika mambo ya ibadati. Tunasoma vitabu hivi katika madaris hizi zilizomo humu, vitabu vya Shafi'ia vikikariri madhehebu ya Shafi katika ibada.
Wengi wako namna hiyo, lakini itikadi zao hawaifuati itikadi ya Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, wanafuata itikadi ya Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari mwenyewe yeye msimamo wake ulibadilika mara tatu. Asili yake alikuwa katika madhehebu ya Mu'tazila tangu alipozaliwa, alipokuwa mdogo mpaka ametimiza miaka 40, yeye yuko katika madhehebu ya Mu'tazila. Mu'tazila ni ahlul bid'a. Hata hao mashekhe wa humu wanakubali kwamba Mu'tazila ni wazushi. Kwa hiyo Abul Hasan aliishi kuwa ni Mu'tazila kwa miaka yote hiyo tangu mdogo, na sababu ni baba yake aliyemuolea mama yake. Baada ya kufariki baba yake, yuko mmoja katika wanawachuoni wa Kimu'tazila akiitwa Abu Ali al-Jubbai, ndiye aliyemuoa mama yake Abul Hasan al-Ash'ari, na yeye alikuwa ni Mu'tazili, itikadi yake ni mbovu. Kwa hiyo yeye ndo kamlea Abul Hasan, na amesoma kwake na amesoma kwa wengine mpaka akaiva, akawa anategemewa ndani ya madhehebu ile ya bid'a ya Mu'tazila. Kisha baada ya pale akaanza kukhalifiana na Mu'tazila kwa sababu alisoma madhhabi ya Ibn Kullab. Kuna mtu mwingine akiitwa Ibn Kullab ambaye madhehebu yake kiasi kikubwa yanayafikiana na madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa katika baadhi ya masaili, na amekhalifu katika masaili fulani, akaathirika naye, ikawa ameanza mijadala dhidi ya Mu'tazila. Mu'tazila wakawa wanamchukia, lakini katika kutafakari na kuangalia kwa undani akaona pia pale alipofika bado, akayadurusu walioandika wanawachuoni wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala, ambayo ndiyo madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, ndiyo madhhabi ya Imam Ahmad na wafuasi wake, ndio madhhabi ya shekhe wake Imam Shafi'i, ndio madhhabi ya Imam Malik, ndio madhhabi ya Abu Hanifa mwenyewe na wanafunzi wake akina Abul Hasan. Sasa yeye al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari alipoona hivyo, alichokifanya ni kuachana na madhehebu ile ya mwanzo na hii ya pili aliyoingia, akashika madhhabi ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, akaandika vitabu na vitabu vyake baadhi yake mpaka leo vipo na tuko navyo alivyoviandika vinavyoonyesha itikadi ya Ahli-Sunnah wal Jamaa. Miongoni mwa vitabu hivyo ni kitabu alichokiita Al-Ibana an Usuli Diyana. Al-Ibana an Usuli Diyana, chapa nzuri kuliko zote ni ile iliyohakikiwa na Sheikh Hamad al-Ansari rahimahullahu ta'ala. Ina tahqiqati nyingi kitabu hiki, lakini tahqiqati nyingine ni mbovu. Tumezungumza kwenye juzu ya pili ya kitabu chetu Wailul likulli affakin athim. Lakini almuhimu Sheikh Hamad al-Ansari rahimahullahu ta'ala amehakiki kitabu hiki kwa tabaa ilmiya jayida fa ahsana wa ajad. Pale al-Imam Abu al-Hasan anadhihirisha madhehebu yake ambayo ndio madhhabu tunayosoma sisi humu katika kitabu al-Aqidatu al-Wasitiyya, kwenye kitabu al-Aqidatu at-Tahawiyya na vitabu vinginevyo vya Ahli Sunnah wal Jamaa. Ndio madhhabu aliyoyakariri Abu al-Hasan al-Ash'ari, na vile vile Risalat ila Ahli Thaghr, na vile vile kitabu chake ile Ikhtilaf al-Musallin, tuitwaje kitabu kile? Ana kitabu kingine niko nacho mujallad kikubwa kuliko al-Ibana. Almuhim, ameandika baadhi ya rasaili ambazo anathibitisha madhehebu yake, na siku alipoamua kutangaza msimamo alipanda juu ya mimbar, na ilikuwa ni imamu anategemewa. Alipanda juu ya mimbar, akaja na vitabu vyake, akawaambia, nimejificha kwenu nyinyi kwa muda wa siku kadhaa, sionekani msikitini, nilikuwa nimejifungia ndani nikifanya nikidurusi baadhi ya masaili ya itikadi. Kuanzia leo nawaambieni, ile itikadi nilikuwa nikiitakidi zamani, kuanzia leo siitakidi tena, naivua itikadi ile kama ninavyovua kanzu yangu hii. Akavua kanzu yake akawarushia watu.
Kwa kuanzia leo nayotakidi mimi ni haya yaliyomo kwenye kitabu Al-Ibana, yasomeni haya. Kwa hiyo tunayosoma, ukiyasoma yaliyomo kwenye kitabu Al-Ibana utakuta ndiyo yale yale 100% anayozungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, isipokuwa katika masaili machache Abul Hasan ameteleza. Na wanawachuoni wa madhhabi ya Ash'ariyya kama kina Hibatullah Ibn Asakir Abul Qasim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Tabyinu al-Kadhib al-Muftari anabainisha kwamba kitabu hiki ni katika vitabu vyake vya mwisho alivyoviandika. Hal kadhalika al-Imam Ibn Kathir rahimahum Allah ta'ala na wanawachuoni wengine katika wanawachuoni wa Shafi'iyya wanatuthibitishia kwamba hiki ndio kitabu chake cha mwisho kukiandika, min akhiri ma kataba, min awakhiri ma kataba, katika vile vitabu vya mwisho alivyoviandika yeye al-Imam Abul Hasan. Ama hawa maashaira tunaowaona humu wakipita, wa kullu nassin awhama tanziha awilhu au fawwid warum tanziha, hawa wanafuata msimamo ule wa pili wa Abul Hasan ambao yeye mwenyewe aliuacha, ule msimamo wa pili wa Ibn Kullabi. Kwa hiyo hawa si Ashaira, hawa ni Kullabia, wafuasi wa Muhammad bin Said nadhani al-Kullabi, Ibn Kullab. Kwa hiyo ni wafuasi wa Ibn Kullab. Abul Hasan msimamo ule aliutupa siku nyingi. Pia huwezi kusema Ahlus Sunnah wal Jamaa na ukimnasibishia nao Abul Hasan msimamo ule wa pili, na hali ya kuwa msimamo wake wa pili na wa kwanza unakhtalifiana msimamo wake wa mwisho ule kwenye vitabu. Huu wa mwisho unakwenda sawasawa na anayosema Shafiia, Malikia, Maliki, Shafii, Abu Hanifa na wengineo na kina Ahmad bin Hanbal. Inaonyesha kwamba kuna tanakudh, kuna mgongano. Ukisoma utakuta kuna mgongano. Haya walioshika Ashaira ambao wanamnasibishia nayo Abul Hasan al-Ash'ari ni kinyume na yale walioshika kina Imam Ahmad na wengineo. Sasa ukisema kwamba haya walioshika hawa ndio usunni, ndio Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah, ni wazi itakuwa maimamu waliotangulia, waliomtangulia Abul Hasan hawakuwa Ahlus-Sunnah Wal-Jamaa, kwa sababu itikadi yao ilikuwa tofauti. Hawa maashaira wa humu ukiwauliza aina Allah, yuko wapi Allah, watakwambia yuko kila mahali, ambapo msimamo aliothibitisha Abul Hasan katika kitabu chake Al-Ibana na vinginevyo, na msimamo Imam Ahmad, msimamo wa Imam Shafi'i na wanafunzi wa Shafi'i, msimamo wa Malik na wanafunzi wa Malik, msimamo wa Abu Hanifa na wanafunzi wa Abu Hanifa ni kwamba Allah ala al-arshi istawa, Allah ar-Rahman ala al-arshi istawa. Kwa hiyo ni msimamo unaopingana, dhiddani la yajtamian, ni misimamo miwili ambayo haiwezi kukaa pamoja. Msimamo walionao maashaira humu ni watawilu sifat, wanaziawili sifa za Allah tabaraka wa taala, na hawathibitishi isipokuwa sifa saba wanazoziita sifatu al-maani, nyingine zote wanazifanyia tawili. Na hilo ni kinyume na msimamo aliokuwa nao Abul Hasan, msimamo wake wa mwisho katika kitabu Al-Ibana ni kinyume na anayosema al-Imam Ahmad na wanafunzi wa Imam Ahmad, Imam Shafi'i na wanafunzi wake wa mwanzo Imam Shafi'i na Imam al-Muzani na wengineo, msimamo wa Imam Malik na wanafunzi wa Malik wa mwanzo, msimamo wa Abu Hanifa na wanafunzi wake wakina Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani na kina Abu Yusuf Yaqub bin Ibrahim al-Ansari. Kwa hiyo tunasema taarifu ya kueleza kwamba Ahli Sunna ni wale wanaofuata madhhabu ya Abul Hasan al-Ash'ari na Abul Mansur al-Maturidi ni batil taarifu hii, kwa sababu ukileta katika uhakika utakuta iko kinyume. Na Ahli Sunna wal Jamaa waliishi katika afya wassalama kwa muda mrefu, watu wakawa wanakubali sifa za Allah tabaraka wa taala kwa kuzipokea na kuzisadikisha na kuzipitisha kama zilivyokuja, imraruha kama jaat, kuzipitisha kama zilivyokuja.
Bila ta'wilin wala tahrifin wala takyif, tamthili wala takyif, bila ta'wilin wala tahrif wala ta'til wala takyif. Walikuwa hawafanyi takyif, alkayfiyatu majhulat indana, na hawafanyi tahrif, wanazithibitisha sifa kama zilivyokuja, maa tanzih, pamoja na kufanya tanzih kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Kwa hiyo hawa Ashaira wanaonekana humu, hawa si katika ahli sunnati wal jamaa, na wakiitwa katika mlango, wakiitwa ahli sunna, basi ni katika mlango wa ujumla ya kutofautisha baina ya Shia na ahli sunna katika mlango wa masahaba. Lakini kwa itlaq ya kuambia kwamba hawa ni ahli sunna, la, hawa si katika ahli sunna. Shafiia wa humu ni masufi na ni ahlul bid'i wal ahwa. Ahli sunna hawajui masala ya tasawuf hizi za kina Ibn Arabi, hawajui tasawuf hizi za kina Sha'rani, hawajui tasawuf hizi walizoleta kina Al-Bistami na hizi shatahati za Qadiria na Shadhilia. Ahli sunna hawafahamu haya. Wao wanachokifahamu ni kushikamana na kitabu cha Allah na sunna sahiha za Mtume sallallahu alaihi wasallam ala nahji salafi hadhihi al-umma. Kwa hiyo makanatu ahli sunnati wal jamaa baina firaqi al-umma, nafasi walionayo ahli sunnati wal jamaa baina ya firaqi wa umma huu, wattisafuhum bilwasatiyya, na kusifika kwao kwa wasatiyya. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema bal humul wasat, bali wao ahli sunna ni watu wanaopita njia kati na kati, fi firaqi al-umma, katika firaqi za umma, yani katika umma wa Kiislamu, umma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama anna al-ummata, kama vile ambavyo umma huu hiya alwasatu baina al-umam, umma wa Muhammad ni umma wa kati na kati baina ya umam. Uislamu na sheria ya Uislamu ni sheria ya kati na kati ukilinganisha na sheria za umma zilizotangulia katika mambo mengi. Kwanza kuhusu Allah tabaraka wa taala, Mayahudi wao walikuwa wakimsifia Allah kwa sifa za upungufu, wakawa wanamfananisha na kiumbe. Mayahudi wao walikuwa wakimsifu Allah kwa sifa za upungufu bin naqais, na wakimnasibisha, wakimsifia yeye na kiumbe, wakimfananisha na viumbe. Na Manasara wao wakaja dhidi ya Mayahudi, wao wakawa wanamsifia kiumbe, wakampa sifa ya uungu. Mfano wakasema kwamba Isa ni mwana wa Mungu, Isa ni sehemu ya Mungu. Pia wamesema haya. Pia wakasema Isa ni Mungu, Yesu ni Mungu, na wanaandika wazi Yesu ni Mungu. Taala Allahu amma yaqulu haulai dhalimuna uluwan kabira. Kwa hiyo Mayahudi wamemteremsha Allah wakamsifia kwa sifa za upungufu. Allah hawezi kumteremsha, lakini wao katika muamala wao wakampa sifa za viumbe. Manasara wakampa kiumbe sifa za Mungu za Allah jalla wa ala. Ama umma huu hawakumsifia Allah tabaraka wa taala kwa upungufu wowote, bali umma wa Muhammad umemsifu Allah kwa sifa za ukamilifu ambazo hajawahi kusifiwa na Mayahudi wala na Manasara. Na wala Ahlus-Sunna Waislamu hawakumpa kiumbe yoyote sifa za uungu, ila wale waliofuata mwenendo wa Mayahudi na Manasara katika umma huu. Kwa mfano, Rafidha Mashia wamewapa maimamu wao sifa za uungu, uluhiyya na rububiyya, wakawapa maimamu wao, wakawanyanyua, wakawafanya kama vile ni miungu kwa sifa walizowapa. Na Sufia wamewanyanyua mashehe zao wakawanasibishia ilmu za ghaib, bali wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakamtoa katika haizi albasharia, katika ule wigo wa kibinadamu, wakamfanya kwamba yeye ni kama Mungu.
Kwa sifa ambazo wanampa, au wakamsifu kwa sifa ambazo hakusifiwa yeye, si kiwango chake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa watakuwa wamefuata mwenendo wa Mayahudi na Manasara. Na katika upande wa manabii, Mayahudi walimkadhibisha Isa ibn Maryam. Mayahudi wale walimkubali, Mayahudi walimkubali Musa, lakini walipokuja kwa Isa wakamkana, wakafarat bihi, wakamkufuru. Na manasara wao ghalat nasara fihi, manasara wakafanya ghuluu kwa Isa. Mayahudi wamemtweza Isa, wakamsifia sifa mbaya mbaya, wakamkufuru, bali hatima yake walifikia kutaka kumuua. Yuda akawa ni msaliti katika wale wanafunzi 12 wa Isa bin Maryam. Allah tabaraka wa taala akamgeuzia yeye mwenyewe usaliti wake, kwa sababu Mayahudi walitaka kumuua Isa bin Maryam kwa kuwa walimchukia Isa na walimkufuru, na wao walikuwa hawamjui Isa Mnazareti ni nani. Yuda Iskariot yeye akala njama na Mayahudi, ambaye ni mmoja katika wanafunzi wa Isa bin Maryam. Yuda akawaambia, mimi nitaingia katika nyumba fulani. Kuna riwaya, maana Biblia yenyewe inajigonga. Huyo mtakayemuona amekaa kwenye kiti amevaa taji kichwani, na mimi nitakwenda kumbusu. Huyo ndio Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo huyo huyo nyinyi mtafanya kazi yenu, tukiingia tu. Kwa hiyo moja katika riwaya zinaeleza hivyo. Kwa hiyo alipoingia Yuda akakaa yeye kwenye kiti kile, na sura yake ikabadilika pale pale, ikaja kwa wasifu waliokuwa nao Isa ibn Maryam. Kila anayemtazama mpaka wale wenzake waona huyu ni Isa. Isa aliwaambia wale wanafunzi wake, watu fumbeni macho, mimi narudi zangu, naondoka hapa, maana hakuna hila. Yuda akakaa kwenye kiti cha Isa. Allah tabaraka wa taala akamuondosha Isa. Mayahudi walipoingia wakamuua, wakamchukua Yuda. Sio mimi jamani, kama ndio wewe jamani, sio mimi. Wakati huo Yuda sura yake sio Yuda tena, Allah amembadilisha, amekuwa ni Isa, kama Qur'ani inavyotuambia katika Suratu Nisa. Anasemaje Allah tabaraka wa taala? Wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasul Allah, na kauli yao waliposema sisi tumemuua Isa mwana wa Maryam mjumbe wa Allah. Allah anasema wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakuweza kumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini walifananiziwa naye, walifananizwa kwao, alifananizwa. Ndio kauli ilimtaja kwamba ni Yuda. Wengine wanasema ni nani? Ha? Au hamjui? Ha? Simon Mkirene, yule mkulima, kwamba ndiye aliyefananishwa na Isa. Hii kauli iliyo na nguvu inaonekana ni Yuda ndiye aliyefananishwa na Isa ibn Maryam. Usaliti wake ukamrudia yeye mwenyewe, kama wanavyosema Waarabu. Ha? Wanasemaje Waarabu?
انقلب السحر على ساحر.
Na
انقلب السحر على.
inqalaba sihru wala sahir, maana yake nini? Uchawi umemgeukia mchawi mwenyewe. Yeye alikuwa anafanya jaribio la kupeleka kombora mahali fulani, likamlipukia mwenyewe. Kwa hiyo alipanga njama za kumuua Isa, akauawa yeye. Isa Allah akamnyanyua akampeleka juu. Ushahidi wa kwamba Allah yuko huko juu, asema bali rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah akamnyanyua kwake, akampeleka mbinguni.
Isa yuko mbinguni, na ziko hadithi mutawatir zinaonyesha kwamba Isa atashuka akhir zamani. Kwa hiyo wale wenye itikadi kwamba Isa amekufa na ameuawa, hawa itikadi zao zapingana na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mayahudi walimkufuru Isa, ndio mahali shahidi. Mayahudi walimkufuru Isa ibn Maryam, na si kumkufuru tu, bali walitaka kumuua, walimdhalilisha Isa ibn Maryam. Manasara wakaja dhidi ya Mayahudi, wao Manasara wakafanya ghuluu kwa Isa ibn Maryam, wakamtukuza na wakamkweza mpaka wakamfikisha kwenye mahali panapoitwa kwenye sifa ya uungu, ja'alatuhu hatta ja'alatuhu ilahan, mpaka wakamfanya kuwa ni Mungu. Ama umma huu uko kati na kati, haukumkufuru Isa wala watu wa umma huu hawakumkweza na kumnyanyua Isa nje ya daraja yake, bali wamemwamini Isa pasi na ghuluu, na wakawa wanasema Isa ni abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Allah na ni mjumbe wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo umma wa Kiislamu uko wasat katika ibadati pia vile vile. An-nasara yadinuna billahi au lillahi azza wa jalla biduni tahara, biduni tahara. Manasara huwa wanamwabudu Allah bila ya tahara, wanakwenda katika makanisa yao kwenye masuruali yao wana mikojo na maji, hawajui tahara ni nini, hawajui kuoga janaba ni nini. Manasara wao kwa wao ng'ombe na mbuzi na wao sawa tu. Mtu akutana na ahli yake asubuhi, achukua ajipangusa maji humu, ajitia poda, ajipangusa pangusa manukato, kavaa suti na kinyesi chake kwenye suruali, huyo akashika Biblia enda zake, na huko ana janaba. Ndio walivyo, hawaogi janaba maisha yao. Sijui kama wapiga mswaki, lakini hawaogi janaba. Sunna mswaki ni sunna ya Uislamu. Waislamu hupiga mswaki katika kila swala. Kwa hiyo hawaogi janaba manasara, hawana. Yadinuna lillahi azza wa jalla biadami tahara, yani kwa maana kwamba wao hawatatahar na khabathi yoyote. Mmoja wao anaweza kaamua kujikojolea tu, mkojo ukampata kwenye nguo zake, akasimama huyo, akaenda kwenye kanisa akaenda kaswali, sikia ngo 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 ngo, ana mikojo tayari kwenye swali yake, wala hawatairiwi, hawafanyi hivyo. Siku hizi tu waona ndio ustaarabu, wanakwenda kwenye hospitali wanafanywa tohara, lakini hawako sawa Manasara. Na yote haya ni Paulo ndio aliwaletea ule Uislamu alikuja nao Isa, ambao ni Uislamu alikuwa nao Musa kabla ya hapo. Yeye Mayahudi nani yule Sauli, Paulo alipokwenda kule kwa wale maifrinja wazungu na wengineo ambao walikuwa wenyewe hawatairi, si katika mila zao, akamwambia kwa nini sasa kujiumiza? Nyinyi endeleeni hivyo hivyo, hii pia imo, hii imo hii. Basi wakabaki hivyo hivyo, hawatairiwi. Kwa hiyo wanamwabudu Allah bila ya tahara. Ama Mayahudi wao ni kinyume chao, wao walikuwa wanafanya ghuluu katika tahara. Najisi wao ikipatwa, nguo ikiingia kwenye najisi, ikipatwa na najisi, sisi tunaosha, wao inakatwa nguo yao. Ile sehemu ipata najisi unaikata, unaweka kiraka, ile najisi haitohariki tena kwao. Na mwanamke akiwa katika hedhi hawamsogelei, haruhusiwi kupika wala hawakai naye kula, wanamtenga. Yaani ilikuwa wanafanya ifa katika mambo ya tahara mpaka wakiwatenga wanawake. Siku hizi kuna mambo ya uhuru na usawa yameingia katika dini zao pia, lakini wale wahafidhina wa Kiyahudi Wazayuni wenyewe mpaka leo wanayo hayo na kuwatenga wanawake wanapokuwa katika haidh. Ama umma huu kati na kati.
Hawasemi hili wala hawapasui nguo wala hawaswali na najisi. Waislamu nguo zao hawazipasui wala hawaswali na najisi, bali wanaosha na wanajiweka mbali na hedhi, lakini wanakula na wanawake na wanalala nao hata wakiwa katika hedhi, ila wamekatazwa kukutana nao kimwili na wake zao katika wakati wa hedhi. Yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid. Kadhalika katika mambo ya muharramat, katika vyakula na vinywaji, Manasara wao Paulo amewahalalishia kila kitu, kila kitu, maadamu kitu hicho sio sumu kwa wao chaliwa. Nguruwe, fungo, si nini, ni kila kitu wao halali, kila kitu halali, kwa sababu ya kaida mbovu alikuwa nayo Paulo, alafu ameingiza kwenye Biblia sasa kwamba haramu kile kitokacho sio kiingiacho. Kwa hiyo kimebakia nini tena hapo? Allahu almusta'an. Kwa hiyo katika mambo mlango wa muharramat, wao wamekuwa wabovu kabisa, ni walafi, wanakula kila kitu. Ndio wakawa wanafuga maguruwe humu, kuna pombe, unafanya hivi, mambo mengi, kila kitu wao wanakula. Ama Mayahudi wamejiharamishia kila mnyama mwenye kucha. Wa ala alladhina hadu harramna kulla dhi dhufrin au kulla dhi dhufurin wa min albaqari walghanami harramna alayhim shuhumahuma wa min albaqari walghanami harramna alayhim shuhumahuma illa ma hamalat dhuhuruhuma au alhawaya au ma ikhtalata bi'adhm dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun. Mayahudi na Manasara waliharamishwa kwa sababu ya shida yao na tabu yao walikuwa wakiweka mkazo katika dini, wakawa wameharamishiwa kila aliye na kucha katika wanyama, bali wakaharamishiwa hata yale mafuta yaliyoko juu ya nani, yale mafuta ya kwenye mbuzi, kondoo na ng'ombe, ila yale yaliyochanganyikana na nyama au yaliyochanganyikana na mifupa. Kwa hiyo Mayahudi na Manasara wako tofauti. Mayahudi hawali nguruwe. Mayahudi wao wanafuata Taurati, kwa wao nguruwe ni haramu. Mayahudi hawali mfu, Manasara wanakula. Mayahudi hawali hata ngamia. Mayahudi hawali qurbani, hawali ghanima. Wanyama wanaokusanywa kwa ajili ya ngawira, wao walikuwa wanawatia moto, wanatiwa moto, hawaruhusiwi kuliwa kwa wao. Manasara wao kila kitu wao wanakula, kila kitu kwa wao chaliwa. Tayib, ama umma huu uko kati na kati katika suala hilo. Uhillat lahum at-tayyibat wa hurrimat alayhim al-khaba'ith. Watu umma huu wamehalalishiwa vilivyo vizuri, hawa vile kile ambacho ni kizuri, na kuna dhawabiti za kujua hiki ni kizuri hiki kibaya. Mnyama anayekula adhira mathalan, anayekula uchafu, kinyesi, katika Uislamu hafai mnyama huyo. Nguruwe anakula nini? Nguruwe chochote kilicho mbele yake yeye ni halali kwake kula, hachagui. Akikosa chakula atakula mpaka makaratasi, akikosa atakula mwanawe, akikosa atakula mavi yake. Au amjui nguruwe? Amjui nguruwe? Kwa hiyo anakula uchafu, yeye ni mchafu. Wakristo wanakula. Kwa hiyo Waislamu wameharamishiwa kila ambacho kinakula uchafu, bali hata hawa, hata kuku Mbuzi, kondoo, bata, kama atakuwa ana tabia ya kula uchafu kama kinyesi, kwa Waislamu haifai kumla, sio? Anaitwa aljallala. Sio kuona watu wa mitaani hawa kuku wanatembea tu wanakula mara kala hiki mara kala hiki, kuku kaachiwa anatembea tu. Siku mgeni kaja, kamata huyo, kamata chinja. Haifai vile, haifai. Mara mkimsafisha hivi utumbo kuta kuna mavi ya mtu ndani, ile haifai. Kama ni mnyama wa kuachiwa anajilia ovyo, basi kabla ya kumchinja mfungie ndani kwa uchache siku ngapi? Siku tatu, mweke ndani, alafu baadaye mchinje. Mnaelewa? Sisi tumeharamishiwa vitu vichafu na tumehalalishiwa vitu vizuri, na kuna kawaidi ambazo zinatajwa kuhusu masala haya. Tunaona pangeadhiniwa, alafu tumalizia tunaangalia ahli sunna wal jamaa, wao ni wasat katika mambo fulani. Au ngoja tumalizie nukta mwisho. Ahli sunna, umma wa Kiislamu ni wasat katika mambo ya kisas. Imefaradhishwa juu ya Mayahudi kisasi na kusameheana kisasi kwa Manasara. Ama katika umma huu watu wako kati na kati, hakuna kusamehe moja kwa moja wala haijawekwa kisasi moja kwa moja. Katika umma huu ni watu wana khiari baina ya kisasi na baina ya dia na kusamehe bure. Kwa Mayahudi mtu akiua hakuna namna nyingine zaidi ya kumuua. Kwa Manasara kuna kusamehe, wanasameheana. Kwa Waislamu kuna khiari, wale ambao ni warithi wa yule mtu aliyeuawa, auliyaul maktuli, warithi wa yule aliyeuawa. Ndugu yako ameuawa kwa dhulma na mtu fulani, basi kuna moja ya mambo matatu. Ukitaka kisasi, yule atapigwa kisasi na yeye atauawa kama alivyoua, au yule atatoa dia, atalipa dia, itarudi kwa auliya al-maktuli, nao ni ngamia 100, au kusamehe. Waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana, yule atakayeuawa kwa dhulma, basi tumejalia kwa wale warithi wake mamlaka. Fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Kwa hiyo hilo liko kwa Waislamu. Kwa hiyo mtu anaweza akaua kwa dhulma, lakini mahakama ikapeleka kesi kuwasikiliza warithi wa yule ambaye ndugu yao ameuawa, wakaamua kusamehe. Sisi tumemsamehe huyu, hatutaki chochote kwake, ikapita msamaha. Au sisi hatutaki kisasi, lakini atupe dia, afidie, aiunge ile damu ya yule ndugu yetu ngamia 100 au gharama yake, au hatusikii kitu kingine zaidi ya kisasi, na yeye auawe, tuone anavyouawa kama alivyomuua ndugu yetu. Khalas, kisasi kitapita. Kwa hiyo Ahlus-Sunna au Waislamu, sheria ya Kiislamu iko kati na kati katika masala haya. Tumeona Waislamu wako kati na kati katika suala, katika haki za Allah, kinyume na Mayahudi na Manasara. Uislamu na sheria ya Uislamu iko kati na kati kuhusu manabii, kinyume na Mayahudi na Manasara. Mayahudi wamemtweza Nabiullahi Isa na wamemkufuru na wametaka kumuua. Manasara wamefanya ghuluu kwa Isa. Waislamu wamepita kati na kati katika ibada. Waislamu Manasara wao wanafanya ibada bila ya tahara. Manasara, Mayahudi wao katika tahara wanafanya ghuluu. Waislamu wamepita kati na kati katika mambo ya haramu.
Mayahudi wana msimamo mkali, Manasara wamejiachia, wao wanakula kila kitu mpaka khabaith. Waislamu wao wamepita kati na kati katika mambo ya kisasi. Mayahudi wamepita katika msimamo wa shida, Manasara wamepita katika msimamo uliolegea, Waislamu wamepita kati na kati. Kwa hiyo Ahli Sunna hapa anasema Sheikhul Islami kwamba Ahli Sunna wao ni wako kati na kati katika makundi yote, kama vile ambavyo Uislamu uko kati na kati katika ukilinganisha na dini nyingine. Sasa katika sehemu itakayofuatia insha Allah tutaona namna Ahli Sunna walivyopita kati na kati katika mambo, alafu watazame watu wa bid'a namna wanavyoanguka kuliani na kushotoni. Ahli Sunna wanavyopita kati na kati katika kila jambo. Wallahu ta'ala a'lam. Falyuadhdhin almuadhdhinu. Naam.
Msimamo wa Isa Ghulam watu wanaitwa Ahmadiyya, msimamo wao na katika hoja za kwamba sawa wamethibita wa tarjama sunna na kutokea kwamba Isa bin Maryam magharibi amekufa, na Waislamu ambao wanaitakidi kwamba amekufa amekosea. Sasa je, katika sehemu je, hawa nao kuna msamaha kwa Uislamu au Rafidha?
Ahmadiyya wanaitakidi kwamba kuna utume au kuna utume unaendelea na kuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenye itikadi hiyo ni makufar, sio Waislamu. Hiyo ni jambo la kwanza. Ahmadiyya Alqadiyaniya, firqa hii, wale wenye kuitakidi kwamba utume unaendelea na kuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao ni makafiri. Ama wale wanaoitakidi pia wapo katika Ahmadiyya kwamba Ahmad Ghulam Mirza si nabii, ni mujaddid, basi wao ni katika ahlul bid'i wad dalal, kwa sababu ya shatahati walizokuwa nazo. Kwa hiyo tujue kwanza, hao wanazungumza hivi ni wale wanaosema kwamba utume unaendelea na Ahmad Ghulam Mirza ni nabii, kwa sababu tasdiqu nubuwati nabiyin baada nabii sallallahu alaihi wasallam, kufanya hivyo ni kufru. Hakuna mtume baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwamba utume unaendelea, hilo jambo haliko. Na kudai kwamba Isa ibn Maryam amekufa ni zandaka pia vile vile, kwa sababu zimekuja nusus mutawatira min alkitabi was sunna zinazoonyesha kwamba Isa hakufa, bali Allah alimnyanyua kumpeleka mbinguni na hajateremka, na nususi zimekuja kuonyesha kwamba atashuka katika akhiri zamani, na nususi zilizokuja kuzungumzia hilo, maandiko yaliyokuja kuzungumzia hayo ni mutawatira. Na katika mambo yenye kuingiza mtu kwenye kufur ni kupinga nasi mutawatir. Kwa hiyo itikadi hiyo ni itikadi ya kufur na ni zandaka, na kudai Isa bin Maryam kwamba amekufa. Amekufa wapi? Kwa maana Mayahudi walimuua. Wao wanasema kwamba kaburi lake liko India, na huu ni uongo wa hali ya juu, ni uongo mpevu uliokomaa, kwa sababu Isa bin Maryam hakuwahi kufika India. Isa alikuwa ni Mnazareti, hakutoka nje ya sehemu ile ya Jaziratul Arab, na Allah tabaraka wa taala akamnyanyua mbinguni. Na siku ya Kiyama, kabla ya akhiri zamani, kabla ya Kiyama, katika ashratu saa ni nuzulu Isa, katika almanaratu albayda, katika ule mnara mweupe Atateremka pale kule Damascus, watu watamuona Isa huyo wanateremka, wanaswali Waislamu, wa imamuhum minhum, na imamu wao ni katika wao. Ataswali nyuma ya Mahdi Muhammad bin Abdullah, sio Mahdi wa Shia. Ataswali nyuma ya Mahdi ambaye itakuwa ndio imamu wa Waislamu. Na kwa sababu ya hali nguvu waliokuwa nao makufari kwa wakati ule, na Waislamu watakuwa na hali ya dhaifu katika upande fulani, Isa bin Maryam atawaongoza Waislamu mpaka kwenye Jabal Tur kwa ajili ya kuwaficha Waislamu, kuwakimbiza kutokana na udhaifu waliokuwa nao dhidi ya watu Jababira. Yote haya yamethibiti kwa nusus mutawatira. Kwa hiyo atakayepinga mnasi mutawatir yakfur kwa sharti zile zile za takfir. Naam,
Sasa katika hii kwamba wanachuoni kwamba mu'tamad ya aqida kwamba wanafahamika kwamba watu katika ikhtilafu wanazoeleka au kwamba ilikuja baadaye na watu ambao
kwamba Isa hakufa, kwamba si Isa ameuawa, sijui katika wanawachuoni kutangulia kama kuna mtu ana kauli hiyo, sijui katika wanawachuoni, si katika ahli sunna. Ahli sunna wote, kwa sababu nususi ziko wazi mutawatira kwamba Isa wama qataluhu ma qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu. Alafu na nususi zimeonyesha kwamba atashuka. Sasa mtu mwingine athibitishe tu kwamba alishuka akafa, atakuwa ametoa wapi? Nusus zinaonyesha kwamba amepandishwa juu mbinguni, na kuna nusus katika sunna zinazoonyesha kwamba atashuka na wakati maalum, na kuna matukio maalum yatajitokeza ambayo bado hayajatokea. Sasa mtu atakayesema kwamba amekufa atuthibitishie kwamba alishuka akaja akafa, au amekufa huko mbinguni kwa nasi. La. Naam, nyanyua sauti.
Kuna baadhi ya
Baadhi ya mashekh,
mashaikh kwamba wao wanasema kwamba hawa watu wa Magharibi hawa wengi ambao Ashaira wengi hawajui sahihi madhhabi ya Shafi, lakini haijui madhhabi ya Shafi. Sasa anasema Ibn Taymiyyah mwenyewe ni katika Ashaira au Kullabia na wengineo ambao hawajui. Sasa swali inakuwaje?
na sisi tunazungumza awamu muslimina wote katika manhaji sahihi, ila yule alikuwa shadhi katika wao. Lakini sisi tunasema awamu, wale wajinga wote wa Kiislamu tunawazingatia manhaji yao ni sahihi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Sisi tunazungumza Ashaira hawa wanaosoma Washaria katika vyuo, kama katika vyuo Washaira wasoma na watu wanakariri masaili ya Kiasharia, hawa wanayosoma ni Mashaira bila shaka, au yuko Afrika Mashariki au Afrika Magharibi.
Sasa hawajui wanaosoma.
Itawezekana vipi mtu akaa miaka nenda miaka rudi asoma vitabu vya Ashaira bado hajui? Wewe ukifika atakufundisha wewe. Ukifika utasomeshwa, utakusoma masala gani katika masaili madhhabi ya Asharia? Utasomeshwa. Sasa hajui vipi? Wale ambao hawakusoma au hawa wanaosoma katika madaris, maana katika vitu vigumu kuvisoma katika hizi madaris za kitasawuf hizi ni mambo ya aqida. Watu hawasomi aqida mpaka ufike kiwango fulani. Unaweza ukasoma wewe miaka 10, 15 fiqhi tu nahwu, fiqhi nahwu sarfu, fiqhi nahwu sarfu, utasoma hayo na Qur'ani kidogo na tarjama yake, lakini mpaka kufikia sasa wewe wasoma aqida, basi ujue kwamba mustawa wako wewe sasa ushapanda kuna kwingine. Hawasomi aqida ovyo ovyo wale. Kwa hiyo kweli hawa wengi waliomo humo wanaopiga madufu wakarukaruka hawasoma shaira, hawajui chochote katika washaira. Akili zao bado ziko wazi, ni rahisi tu kuingiza itikadi sahihi. Yaani ukizungumza itikadi sahihi kwake ya penya, hana shubha. Lakini wao wenyewe kwenye madarisi zao wanasoma itikadi hizi. Fika tutasoma aqida an-nasafia, as-sanusia, jawahirul kalam, Vitabu kama hivi. Na Sheikh Muhammad Ayubu ana majmuu arba rasail, majmuu arba rasail katika masala ya aqida. Fika utasoma kwa zile sifat na kitu gani kitu gani. Kwa hiyo sio kweli kwamba hawajui, wao wenyewe hawajui, wajua, na ukikaa watakusomesha. Ama hawa awamu muslimin hawa sisi tuwaingize katika hilo. Naam,
Mimi na mambo mawili. Jambo la kwanza kuhusiana pale ambapo ulikuwa unaelezea unamuelezea nani Fadhili Ibn Kullab,
Ibn Kullab,
kwamba nakumbuka vizuri kwamba Muhammad bin Said au tena kusema ni Abdullah ibn Kullab.
Abdullah bin Muhammad au Abdullah bin Said, kitu kama Ibn Kullab, kiko Said Abdullah, kitu kama hicho.
Na swali langu nauliza kuhusiana na Abu Hasan al-Ash'ari kwamba kuna baadhi ya tarjama zake, yani tarjama zake yeye Abu Hasan al-Ash'ari walimuelezea, anasema kwamba kabla hajatoka kwenye msimamo huu kwamba yeye aliswali kadhalika, na baada ya kuswali akamwomba Allah tabaraka wa taala amuongoze njia iliyonyooka. Baada ya hapo akapatwa na usingizi akalala. Alipolala akamwota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjia akamwambia, alaika bisunnati, katika maneno sifahamu. Sasa ni riwaya sahihi au
Inahitaji kuangaliwa, lakini sidhani kama imethibiti. Leo mkono imethibiti, wanawachuoni walikuwa wanataja sana kwa sanidi zilizoeleweka. Mimi ninachokifahamu ni kwamba yeye alijifungia ndani, hili la kujifungia ndani lilithibiti, hakutoka kwa watu, akawa hatoki kwa ajili ya jamaa wala Ijumaa. Siku alipoamua kutoka ndio akatoka na msimamo huo. Ama swala la kuwa aliota kama ota Mtume sallallahu alaihi wasallam inahitaji kuthibitishwa kwa hujja. Wallahu a'lam. Swali jingine. Naam.
Katika swala la kuchinja kuna kipengele kile, je, mwanamke anaruhusiwa kuchinja na eh?
Sisi tunazungumza masuala ya kuchinja, Sheikh. Hapa tumezungumza masuala ya kuchinja au tunazungumza masuala ya itikadi?
Katika kwenye kipengele nasema kwamba mtu anatakiwa kunani mnyama katika kumchinja, basi atakana kwa mfano mimi anapelekea nyumba yake nyingine, basi atakana kwamba.
Usiulize swali hilo kwanza. Naam.
Hapa tumeona kwamba maimamu wote wa nani Sunna. Kuna baadhi ya mashekhe nasikia kwamba wakimtoa kabisa Abu Hanifa katika laysa min ahli sunna. Sasa sijui maelezo.
Kwamba Abu Hanifa si katika ahli sunna. Abu Hanifa alikuwa katika ahli sunna, alikuwa katika baadhi ya akhta. Hasa katika masala ya irja, wanasema ni katika murji'atul fuqaha. Lakini kweli Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala ana kauli nzito kuhusu Abu Hanifa. Lakini Abu Hanifa ni katika wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa rahimahullah ta'ala, na ana baadhi ya akhta ambazo zimempata. Wao wengi Hanafia ni katika murji'atul fuqaha, wanaitwa murji'atul fuqaha. Afana Allah wa iyyakum wa iyyahum jami'an. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.